Baadhi ya wakandarasi waliokuwa wakipewa kazi hawana uwezo, wanapewa kazi kishemeji shemeji, wanapewa kazi kiujomba ujomba, na hata baadhi ya wahandisi walikuwa wababaishaji kabisa. Leo unajiuliza wakati mwingine mkandarasi anapatikana hana uwezo, au unakuta changamoto kiongozi, waziri au naibu waziri au katibu mkuu, naibu katibu mkuu anatoka Dodoma ndo anakuja kuona changamoto Kasulu. Hivi unajiuliza, hivi huyu mhandisi anafanya kazi gani? Au unakuta mradi wa magumashi, unajiuliza, hivi wewe mhandisi wa maji ungekuwa daktari, si ungeua watu wengi sana? Sasa moja ya jambo ambalo tuliliona ni changamoto katika swala zima la muundo wa wizara yetu. Tumeanzisha wakala wa maji vijijini katika kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko makubwa sana katika sekta ya maji ili wananchi wa vijijini waweze kupata huduma hii muhimu. Wamama wanatembea umbali mrefu sana kwa sababu ya changamoto hii ya maji, na azma ya Mheshimiwa Rais ni kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Tuna miradi na tumeona changamoto hii, na Mheshimiwa Waziri tukushukuru sana. Lilivyokuja jambo hili kwako hukuchelewesha, wataalamu wetu hawakuchelewesha, na hata waheshimiwa wabunge walilipitisha kwa haraka na Mheshimiwa Rais akalisaini kwa haraka. Jukumu letu na sisi kama viongozi wa wizara ni kusimamia wakala huu katika kuhakikisha unaleta matokeo chanya, na tuliapa wahandisi wote wababaishaji hawana nafasi katika wizara hii. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umetupa malalamiko yako, nataka nimwagize hapa naibu katibu mkuu alifanya hili jambo kwa haraka. Mhandisi wa Kasulu pamoja na mhandisi wa Kakonko, Kasulu DC, Mheshimiwa naibu katibu mkuu, waondoe mara moja. Tulishasema wahandisi wote wababaishaji, wakala huu hautokuwa kichaka kwa wao kujificha. Hatuwezi sisi kama wizara ya maji viongozi tuendelee kusononeka au rais wetu aendelee kusononeka. Tunawaomba sana wataalamu wetu mfanye kazi. Kwa hiyo naibu katibu mkuu, ni kuombe hawa watu waondolewe mara moja, watafutwe watu ambao watakuwa na nia ya dhati kabisa katika kuhakikisha wanasukuma gurudumu hili ili wananchi wetu waweze kupata huduma hii ya maji. Lakini kingine, tumeshabainisha makampuni zaidi ya 30 ambayo yamehujumu wizara yetu ya maji. Tutayabainisha, lakini pia tutayakabidhi katika bodi ya wakandarasi katika kuhakikisha anafutwa na hakutakuwa na kazi yoyote ambayo watakayopata katika wizara yetu ya maji. Lakini unakuta tafiti nyingi sana pamoja na miradi yetu sisi ya maji vijijini kuwa mingi sana, lakini ushiriki wao umekuwa mdogo sana. Leo Mheshimiwa Waziri, tuna katibu mkuu hapa, naibu katibu mkuu, labda tuseme zile kazi za utafiti labda kwenye miradi yetu ya maji vijijini na hata mijini, wapewe watu wetu wa bonde, wanaweza kuzifanya kwa kiwango kikubwa sana. Moja itatupa tafiti ama takwimu halisi ya kuweza kujua wana visima vingapi, lakini wao pia watakuwa ni chanzo cha mapato. Kumekuwa na changamoto wakati mwingine hata baadhi ya kazi wanashindwa kupewa, wanaambiwa kwamba wana bei kubwa, watazipitia bei zao, lakini tuseme kazi zile za serikali ambazo zinazohusiana na utafiti wazifanye watu wetu wa bonde. Lakini changamoto ni waombe sana watu wetu wa bonde, mtakapopewa hizi kazi mzifanye kwa wakati. Leo unaweza ukampa mtu wa private akaifanya kazi kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo mna changamoto hiyo kwamba mfanye kazi ile kwa wakati ili iwe sehemu sasa ya mapato yenu na pia sehemu ya kuweza kuisaidia wizara yetu ya maji. Mheshimiwa, nakwambia hivyo kwa sababu nilipita maeneo na wakafanya kazi nzuri. Kaka yangu Ngonyani, hebu simama, umefanya kazi kubwa sana na nzuri sana. Mpigieni makofi mengi sana. Kuna Mpemba yule pale wa bonde lile, simama wakupigie makofi. Mpigieni makofi mengi sana.